Karibu tena kwa mara nyingine katika kurasa za mwisho siku ya leo ya Jumamosi, nami Philip Cyprian pamoja na Charles pamoja na Kinga Mkono ambayo ametunga leo mkono katika kipindi cha kurasa za mwisho na Jabir. Tunakaribisha sana katika kipindi cha kurasa za mwisho ikiwa ni siku ya Jumamosi ambapo leo hii tutaangaza baadhi ya magazeti ambayo yamekuwa yakichomoza na taarifa tofauti kwa siku ya leo na hali kadhalika kwa wiki nzima hii ya leo. Moja kwa moja nilikuwa namuuliza hapa Jabir kwamba mrembo wa Tanzania Queen Elizabeth Makune, gazeti la Habari Leo amesema kwamba leo hii anakwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya dunia. Anaitwa Queen. Najua ni tofauti sana lakini angalau basi leo tusianze na zile stories zile ambazo za kusigana. Leo tuna mrembo wa Tanzania ambaye leo hii nasikia kwamba ameonyesha ukakamavu na kwenye Instagram sijui kuna kupigana kura, nasikia anaendelea kushinda.
Mimi nataka kuwauliza waandishi kidogo kwenye hili jambo kwa sababu jambo la hii mambo ya Miss, kwa sababu nimeona hata huyu mwakilishi wetu nimeona kwenye hiyo mitandao ya kijamii akifanyiwa mahojiano na nini na nini, lakini naona waandishi yani vyombo vya habari
Jambo la Eliza wamepotezea.
coverage yake ni ndogo sana. Ni kwa sababu Miss mambo ya Miss yalipotea na ilikuwa mgogoro.
Hata Mwananchi hawajafanya cover
Yeah. Ni nini hasa kimesababisha? Manake tofauti na zamani. Zamani nakumbuka ilikuwa kama Miss kama hivi unakuta vyombo vya habari
zamani wakati wa Lundenga.
yani nyuma kabla mgogoro huo ujaje, si unakumbuka kulikuwa na mgogoro hapa katikati mpaka akaja kuchukua yule Basila Mwanukuzi ndio anaendesha. Ni nini kimesababisha labda?
Labda unajua mambo ya urembo ni promotion, na kama wahusika wenyewe waandaaji wale ambao wanaandaa Miss Tanzania walipaswa wao, pamoja kwamba Miss ameenda kwenye Miss World, walipaswa na wao kutusherehesha sisi waandishi kwa kutupa taarifa za kila siku nini kinaendelea.
Taarifa.
Pamoja ndio taarifa kwenye mitandao ya dunia ipo, lakini bado wao kama kamati ya Miss World, Miss Tanzania wanapaswa kuviarifu vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari vina mambo mengi ambayo unajua wanasema kitu cha karibu kinavutia zaidi. Kwa hiyo kwa sababu Miss World na Miss Tanzania yenyewe ilikuwa imepita kwenye misukosuko, kwa hiyo watu wamepoteza na mvuto nayo. Kwa hiyo nadhani hiyo imeweza kwa namna moja imechangia kuathiri hiyo Miss World, Miss wetu asionekane sana kwenye vyombo vya habari kwa sasa hivi, kwa sababu watu wanaona Miss ana kitu, ana alichokifanya, rekodi zao sio nzuri.
Coverage.
Lakini kama wao waandaaji wangeendelea kupiga promotion na kusisitiza vyombo vya habari viwe vinapata taarifa, nadhani ingekuwa kubwa na kubwa na zaidi. Ni jambo kubwa nalifanya.
Okay, shindano hilo linafanyika leo pale China, sehemu ambayo inafanyikaga mara nyingi Sanya, China, na linashirikisha warembo 113 na miongoni mwa wao warembo 113, kati ya warembo 15 mrembo wa Tanzania anapewa nafasi kubwa ya kushindana na watu warembo wengine ambao wanashiriki katika mashindano hayo ambao ni Shika Lakatawida kutoka Nepal, Diana kutoka Puerto Rico na Anuekro Vas kutoka India, na wengine wengi ambao wameorodheshwa hapa kutoka Hungary, kutoka Ufaransa, kutoka Poland, kutoka Guadeloupe, kutoka Panama, wote hao Mexico, Urusi naona wapo hapa.
Venezuela hamna?
Venezuela kwa haraka haraka, Venezuela hawajawekwa Venezuela.
Hao hawajashiriki.
Wako warembo ambao wako hapo. Kwa hiyo na mrembo huyo ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika chuo cha uhasibu Tanzania. Fani yako hiyo.
Wewe kwanza kwa nini unataka mambo ya fani yangu? Wewe
Haya, alitaweza kuwa mrembo wa Tanzania na kuwakilisha Tanzania toka Septemba 8 mwaka huu. Tumtakie kila la heri.
kila la heri. Ataitangaza Tanzania.
Ni kutangaza tangaza. Sisi bwana, kitu chochote kinachoitangaza Tanzania tuna uzalendo nacho. Hongera sana Simba, hongera sana Mtibwa kwa kuitangaza pia Tanzania wiki hii. Hatujaona kitu kizuri sana kwa Simba, Mwananchi ama Mtibwa.
Hapana, Mwananchi umefanya kazi bwana. Charles Abel amefanya kazi. Kama sasa hivi nilikuwa namsifia hapa. Jana ametoa analysis nzuri kwenye gazeti la jana la Bingwa la Mwananchi.
Watakuwa nayo kule labda. Mwananchi.
Ametoa analysis nzuri kuelekea mchezo unaokuja wa Simba na Nkana. Ametoa tahadhari kubwa pale mwisho kwa wachezaji ambao Simba wanapaswa kuwatazama. Amefanya analysis ambayo kila siku huwa tunagombana na waandishi hapa habari.
Simba anakutana na Nkana, si ndio?
Yes.
Na Mtibwa anakutana na KCCA ya Uganda.
Yeah.
Zote mechi hizo zinachezwa tarehe 15 Disemba.
Hivi na Mtibwa wanaanza ugenini?
Wote wanaanza ugenini.
Mtibwa anaanza ugenini.
Ni mechi ngumu kwa Simba kwa sababu Mike Mutebi kocha wa KCC ndo amekuwa kocha bora kwenye msimu huu wa ligi. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu kwa Mtibwa, na mechi ya kwanza ambao walicheza hapa na wale Shelisheli nilivyoiona, walitengeneza nafasi nyingi Mtibwa, lakini walikuwa wanakosa utulivu. Yaani kulikuwa hakuna kufanya teamwork kwamba acha afunge Andrew Kinga mkono au acha afunge Chazi Abel. Kila mtu alikuwa anataka kufunga. Yaani ile mechi Mtibwa alikuwa anaweza kuweka na wao rekodi kwenye kafu ya kushinda hata goli 8 au 9, lakini kutokana na hiyo. Kwa hiyo kama yatarekebishika hayo pamoja na uzoefu wa KCC, kwa sababu nafikiri ni mara pili mfululizo KCC wanacheza group stage. Kwa hiyo wana uzoefu, kwa hiyo ni mechi nzuri, lakini linawezekana lolote kutokea.
Mechi nzuri na ngumu.
Ina ni ngumu ya
Na ni ngumu. Au unasemaje Kinga?
Sasa ndo uzuri wenyewe unapokuja, kwa sababu mechi ikiwa ngumu ndo inaleta uzuri kwenye mpira.
Charles?
Yeah, ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia kama ambavyo umetoka kuongelea mwanzoni, KCCA wamecheza group stage mara mbili. Mara ya kwanza 2017 waliingia kwenye kombe la shirikisho hatua makundi, na mwaka huu wamecheza katika Champions League, na ni moja ya timu ambazo zimekuwa ni ngumu sana kufungika katika uwanja wake wa nyumbani.
Champions League.
Kwa hiyo lakini pia zinaweza kufunga ugenini kwa sababu mechi zake mbili za mwisho ambazo walicheza ugenini dhidi ya Esperance ya Tunisia na dhidi ya Al Ahly wamefunga goli 5. Kwa hiyo unaiona ni timu gani kama wanaweza kufunga mabao dhidi ya timu za kaskazini ugenini, si timu rahisi ambayo Mtibwa anatakiwa, yani Mtibwa anaweza kwamba aingie kwa kuidharau au kwa kuhisi wapo daraja moja. Kwa hiyo ni kuiheshimu tu.
Okay, niseme tu kwamba katika screen yako ya leo kati ya HD, yani channel ya 105 HD pamoja na channel 106 Azam Sports, kutakuwa na mambo haya. Kwa mfano kuna michezo ya AFCON ya soka ya beach soka ambayo leo hii inaanza kule Misri. Sijaona, sijui labda nitaangalia kwenye Mwananchi. Inaanza leo hii Misri saa 7 mchana kwenye channel yako 105 HD. Kuna mchezo kati ya Senegal na Nigeria, mchezo wa ufunguzi wa michuano ya beach soka, na Libya inacheza na Tanzania katika michuano hiyo hiyo, mchezo ukiwa ni wa pili. Na mchezo huu basi utaupata saa 8 na dakika 15 channel ya 106 Azam Sports channel. Na mchezo mwingine wa mwisho kwa siku ya leo ni Misri na Morocco ambao ni saa 9:30 katika channel ya Azam Sports. Utaipata hiyo channel, utapata huo mchezo. Na hivyo basi fuatilia. Wiki iliyopita kama mbili zilizopita kulikuwa kuna michezo imefanyika maalum hapa na Tanzania akawa bingwa, ikiwa ni matayarisho ya kwenda katika michezo hiyo Jabir.
Hivi Chazi Abel, mimi nataka niwaulize.
Leo hii wamekwenda kule, lakini inaonekana kama mchezo wa soka beach la ufukweni halina mwamko.
Mafukweni. Nilikuwa nataka niwaulize kina Chazi Abel na nani. Naona wanafanya analysis nyingi kwenye magazeti ya uchambuzi. Lakini naona kama hamjaipa nafasi kubwa. Ni kwa sababu ya wahusika wenyewe. Kwa sababu unajua hata saizi ukitokea kumuuliza mshabiki kwamba bwana mbona dakika ngapi ile mechi inachezwa?
Ni wachezaji watano watano.
Unajua watu wengi wanaweza kawa hawajui dakika ngapi inachezwa, half time dakika ngapi. Lakini kuna kitu kingine ambacho kikubwa mimi nilikiona ambacho labda nyinyi mngetusaidia hata kwa wiki hii. Nimemwona Juma Kaseja amejumuishwa katika hiko kikosi.
Si mara kwanza alikataa au hakukataa?
Nimeona mimi katika wachezaji waliotajwa au ni
Yeye ndo nahodha wa timu.
Yeah, yupo.
Mara ya kwanza ilikuwaje?
Sasa na kwenye ligi kuu huku yupo na
Mara kwanza alikwenda akacheza, baadaye akatoka akawa yuko busy na Kagera.
Akatoka kwa sababu gani?
Mambo sijajua mambo gani yalimgharimu, lakini hapana hakukataa.
Sio alikataa kweli
Unaona, baada ya mashindano yale hawakufanya vizuri.
au alikuwa kifamilia zaidi?
Kwa hiyo nadhani walivyotolewa yeye Kaseja akarudi kwenye Kagera, afu baadaye akaenda KMC.
msimu huu akasajili KCMC.
KMC yes.
Nimemuona yupo kwenye hii timu.
KMC.
Kwa hiyo yupo kwenye timu. Wapo na
Mara kwanza
Yupo katika list.
wachezaji.
aliitwa, lakini sasa tukasema oh bwana sijui Kaseja sijui kwenda, kipa yule akadaka yule, tukawa mabingwa katika mashindano haya yaliyopita.
Kwani ndio hiyo nilikuwa nataka niwaulize kwamba hivi unaruhusiwa kwamba ile kwamba yani hii mashindano yalivyo unaweza kuwa unacheza ligi official ligi na unacheza hiyo, ndio vitu ambavyo watu tunataka kujua.
Na wachezaji wengi wametoka huko.
Yeah, ni kweli kwa sababu
Wachezaji wengi wanaocheza soka nani hiyo beach soka na soka la ufukweni wametoka huko. Wengine Kagera na waona pale wametoka timu ya Kagera sijui.
kuna Tumbo, ya Tumbo,
Kuna
Ya Tumbo.
kuna ule Msonjo ambaye alikuwa Singida United,
Singida mwaka huu kasajili na nini nafikiri Roland, si ndio?
Roland ya yuko Mbao yeye.
Kasajili Mbao, yuko Mbao.
Kwa hiyo inawezekana.
Wanatumia hiyo. Japokuwa hiyo kwa sababu sisi hatujawa professional sana, lakini wenzetu walioendelea watu wanaocheza beach soccer ni beach soccer tu. Unaona? Wapo ndio wachezaji kama kina Cantona walivyostaafu mpira ndio walienda kuingia, kwa ndio walipromote sana beach soccer wakati ule walivyostaafu wakaingia kwenye beach soccer.
Beach soccer.
Wakawa wanacheza cheza kina Cantona, ndio ilipokuwa sana kipindi cha miaka ya 90 mwishoni mwishoni. Unaona? Kwa hiyo wachezaji wengi ndio maana wakistaafu wanaona ngoja wakajichangamsha kucheza beach soccer kama kujifurahisha. Kwa hiyo ndio umeona imekuwa rahisi hata kumshawishi labda Kaseja, na yeye ana haki ya kuitumikia timu yake ya taifa.
Lakini niliona kuna kipindi mlikuwa mna promote nyinyi waandishi kwamba ichezwe kwenye vyuo, ianze kucheza na kwenye mashule. Naona kama mliona ndio alternative ambayo inaweza kutufuta machozi.
Na of course tumeshiriki mara kadhaa.
Unajua huu mchezo ni kwa Afrika yani ni nchi chache sana ambazo zilianza yani ziliupokea mapema na kuingiza katika system yao yani ya michezo. Sisi Tanzania ni kwamba unakuja ni mgeni, yani upo katika hatua za mwanzoni. Kwa hiyo kuwachukua watu kama labda kina Kaseja, kina Yaya Tumbo pengine ni kwa ajili ya kuhamasisha wale wadogo watu, yani kizazi ambacho kiko hawa madogo, kwamba kuona kwamba labda huu nao ni mchezo kama ulivyo mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo nadhani tunapokwenda tunakuja kufika pazuri, kwa sababu kama tumeanza hivi vizuri katika hatua za mwanzoni tu tayari tumefuzu katika fainali za Afrika. Maana hata watu watahamasika kuanza kucheza katika ngazi za utoto, shule ya msingi na sekondari, kwa sababu si mchezo mgumu, na hata na sisi tuna fukwe nyingi ambazo tunaweza tukazitumia kuandaa wachezaji wa vizazi vijavyo.
Sisi Charles Abel, sisi tuna kila sababu ya kushiriki. Tuna maziwa, tuna na kushinda, sio kushiriki tu na kushinda. Tuna bahari, tuna vimaziwa vidogo vidogo hivi yani,
Hivi
Lakini kundi lililokuwa Tanzania unajua ni gumu sana. Yuko bingwa mtetezi Senegal. Sasa afu kuna bingwa vile vile nani ya Madagascar ni mabingwa.
kwa sababu sisi hatuna ligi maalum.
mimi naomba niseme kitu kimoja. Ukifuati na nyinyi walili labda waandishi mtusaidie ambao mnafanya hizi tafiti nyingi za kuandika. Mlivyofuatilia kule Ulaya ambapo ndio huko mchezo umetoka, yani ndio ulikuwa umeanza muda mrefu kama anavyosema Chazi Abel. Mmeshasikia hivi vilabu kama Manchester wana timu ya beach soccer? Maana unajua kule wenzetu unavyoiona hii ligi kuu ya Uingereza, kuna ligi kuu ya under 17 ya Uingereza nayo EPL. Ya wanawake, ya timu ya wanawake na timu ya wanaume. Hata hii Champions League unavyoiona kuna timu, tuna ligi nayo ya Champions League ya Ulaya ya vilabu vipo ambavyo vipo mle.
Vijana. Vijana, yes.
Je, mlivyofuatilia hizo timu zipo nao kwenye vilabu?
Kwa asilimia kubwa kule timu nyingi sana za Ulaya hazina timu za beach, yani bado hazianza kuwa na beach soccer, na wanachezwa sana katika ngazi labda za vyuo na mashule ndio wanakuandalia wachezaji.
Hazijaanza kuwa na timu za beach soccer. Kwa hiyo tunaweza na sisi tukapitia huko kwanza. Yaani mashule na vyuo kama mlivyo, kuna ligi moja ninaona ilichezwa hapa ya vyuo hapa Dar es Salaam.
Ya, sasa kuna pia katika channel katika kingamuzi cha Azam kuna mchezo wa EPL Arsenal na Huddersfield. Mchezo huu unaanza saa 12 kamili kwenye channel 150. Kwa hiyo unaweza ukawa nyumbani kwako ukawa unafuatilia mchezo huo wa Arsenal na kuenjoy siku ya Jumamosi hii. Na mchezo mwingine basi ni mchezo wa Villarreal na Celta Vigo ambao wao watakuwa katika Villarreal ambao hawako vizuri sana msimu huu, wapo katika ligi ya La Liga pale Hispania, saa 2:30 kutafanyika mchezo huo ambao utakuwa ni bandika bandua na michezo mingine ipo. Kuna michezo mingine mingi ya Fox katika hasa ligi ya Ubelgiji pia inaweza ikapatikana. Arsenal, bwana Jabir, Arsenal leo hii anacheza Arsenal na Huddersfield. Mchezo ni mgumu sio sana, lakini mchezo ambao unatolewa macho ni Chelsea na Manchester City ambao ni saa 2:30 na mchezo hapana, itakuwa hii haitaonyeshwa.
Itaonyeshwa tena kwenye kingamuzi cha Azam.
Lakini mchezo mwingine ambao unatolewa macho ni Manchester United na Fulham. Liverpool
Nilikuwa nataka niwaulize waandishi wa Mwananchi na uzuri na wao ndio wameandika na hiyo baada ya kuitaja Manchester. Kuna hii habari hapa naiona mmeiweka hapa, maamuzi magumu, na mmeweka picha ya Pochettino.
ya Spurs, kocha wa Spurs au kocha kuna
Mauricio Pochettino. Ikionekana kwamba wako tayari Manchester kulipa pound milioni 40 ili kuvunja mkataba wa Mauricio Pochettino. Nafikiri anaweza kuwa kocha gari kwa kuvunja mkataba kwa kiwango hicho cha pesa ili aende Manchester United.
ila ile Manchester United.
Vipi hizi habari? Labda kama wasomaji wakitaka kujua kiundani wa habari zenu hizi mlivyoweza kuzipata.
Unajua kuna mengi sasa hivi yanatokea ndani ya Manchester.
Unaona, kwa sababu ya timu yao haiperform vizuri sasa hivi kwa sasa. Kwa hiyo pressure zimekuwa nyingi sana juu ya hatima ya Mourinho katika timu yake. Na ndio maana unakuta hizo zote zinaibuka sasa hizi kwamba labda atakuja Zidane, labda atakuja huyu kocha wa Spurs. Kwa hiyo kuna mengi yanajaribu kumpressurize Mourinho, na kwamba watu wa mashabiki na waandishi wa Uingereza wanaamini kwamba labda Mourinho akiondoka Manchester itarudi, kwa sababu Manchester ni moja ya timu kubwa Uingereza ambayo ina wapenzi wengi na wanaamini kwamba ile ni imebeba nembo ya England kwenye mafanikio ya Champions League na mashindano mengine. Kwa hiyo sasa hivi inavyo underperform hivi kidogo inawapa wakati mgumu hawa jamaa kuona nani atakuja kumrithi Mourinho. Sasa hiyo ndio changamoto iliyokuwepo. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unaona kila mtu, hizi ni tetesi kwamba zipo itakuwaje. Sidhani kama hata management ya Spurs itakubali kumruhusu kocha wake rahisi kwa timu yao inafanya vizuri. Sijui, labda tuone.
Charles Abel, unasemaje? Maana naona imekuwa nimeiona hii habari jana ikitrend kwenye mitandao mingi kwamba tayari Manchester wameanza hiyo.
Unajua pengine unajua Manchester ni klabu ambayo ina utamaduni wake na ni klabu ambayo kwa sasa hivi walikuwa baada ya kuondoka Alex Ferguson walikuwa ni kama walimu ambao wamekuja ni kama walikuwa wameshindwa kuendana na utamaduni wa Manchester United, kwa sababu pamoja yani Manchester United pamoja na kupata mafanikio ndani ya uwanja, lakini pia ina maisha yake ambayo imeshazoea kuishi. Sasa ukija mtu kama David Moyes alishindwa kuhimili ile pressure pale, lakini wakampata Louis van Gaal ambaye wakati anaanza kidogo anajaribu kuingia katika ile mfumo wa Kimanchester, wenyewe wakaona kwamba sisi tunahitaji sasa hivi labda mwalimu wa kuja kutupa makombe kwa haraka, kwa sababu walishindwa tena kumvumilia Van Gaal, wakamleta.
Unaamini ilikuwa ni kosa pale kumuondoa Van Gaal kwa haraka eh?
Mimi binafsi naamini kwamba kumuondoa Van Gaal kwa Manchester walikosea, kwa sababu katika kipindi ambacho wanamuondoa ndio kipindi ambacho Manchester alishaanza kusimama. Tumeona alifanikiwa kuondoa baadhi ya wachezaji katika timu ya vijana, akapandisha kina Marcus Rashford ambao leo hii wao ndio wamekuwa wachezaji muhimu katika kikosi cha Manchester.
Yes.
Kwa hiyo walichoamini kwa Mourinho, walichokitegemea kimekuwa ni tofauti, kwa sababu klabu inatumia kiasi kikubwa cha fedha kufanya manunuzi ya wachezaji, lakini yale matarajio yao ambayo wanategemea hawashindwa kuyapata, kwa sababu kama timu kama Tottenham Hotspur, timu kama Arsenal ambazo hazijatumia bajeti kubwa zinaonekana kabisa zina nguvu ya kuweza kupambania kuingia katika nne bora, lakini Manchester mpaka leo iko nafasi ya 7 kitu kama hicho au ya 8. Ni kitu ambacho katika hali ya kawaida
Na ina goal difference ya -1.
ya -1, maana yake kwamba imeruhusu mabao mengi kuliko mabao ambayo imefunga. Kwa hiyo katika hali ya kawaida inakuwa yani ni mabosi wachache sana wanaweza kuwa na uvumilivu, hasa katika zama hizi ambazo matokeo ni kitu kikubwa kuliko kitu kingine chochote.
Na nyinyi kama waandishi wa habari za michezo, je, mnavyofikiria Mourinho akiondoka Manchester, mnaiangaliaje safari yake sasa ya ukocha kwenye dunia? Iwapo Manchester atatokea wanamfukuza. Maana yani kocha mkubwa ni sawa, lakini mnaonaje sasa soko lake litakuwaje yani kwenye kwa vilabu?
Mourinho bado kocha mkubwa bwana. Vyovyote itakavyokuwa.
Kocha mkubwa anaendelea na kuwa kocha mwenye historia ya kuchukua vikombe, lakini unaonaje sasa vilabu vingi vitamtazamaje Mourinho?
Unajua kwenye maisha ya mpira bwana, unaweza ukawa umefeli kwenye timu moja ukaenda timu nyingine ukafanikiwa. Mourinho amekuwa na mafanikio sana Chelsea, labda kutokana na mazingira na sera ya Chelsea na yeye jinsi alivyokuwa anaitengeneza. Amekuja Manchester, labda amejaribu kutumia mbinu ile ile akitaka aihamishie Manchester, lakini imeshindwa kwa sababu ni klabu mbili tofauti zenye mazingira tofauti. Kwa hiyo nadhani Mourinho hata kama ataondoka, kama bado timu nyingi zitamgombania kwa sababu wanajua uwezo wake, ana uwezo wa kufanya kazi pamoja na mapungufu yake kama binadamu. Pressure imekuwa kubwa sana kwake safari hii, lakini bado ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana sehemu nyingine anapokwenda.
Okay, tukiangalia katika gazeti la Bingwa wanasema habari njema Yanga anayewatoa jasho Okwi Kagere asema akiwa chini ya Zahera atafumania nyavu kama hana akili. Hii bahati mbaya hatuna wahusika. Ina maana wanakuja Yanga
Yeah, Yanga nafikiri kuna mchezaji amemsajili, sio?
Ya kutoka DRC.
Kutoka DRC.
yule ambaye anafananishwa na Ronaldo
Ndio huyo huyo. So wamemtangaza rasmi, lakini pamoja naona kwenye magazeti yenu mengi mmezungumzia uchaguzi wa Yanga na dili la Okwi na Kagere.
hawajaweka.
Yeah.
Ni habari ambayo gazeti la kwanza kabisa kuitoa ilikuwa ni Mwanaspoti, kwa sababu wakati anakuja, hata wakati anapokelewa, sisi ndio yani Mwanaspoti ndio kwa gazeti pekee ambalo lilimnasa huyo mchezaji airport. Kwa hiyo sisi tulisha yani tulisha cover hiyo.
Mlishai cover.
Okay. Mtazamaji, basi mbali na zile mechi nilizokutajia usikose Pay per view. Hiyo ni Jumamosi, yani siku ya leo kuna milango ya saa 3 usiku. Kuna ukilipia tu pay per view kuna filamu utaweza kuzipata. Filamu zenyewe hizi zinawashirikisha wasanii wa Tanzania na Kenya kama Dr. Okosovo kwa malipo ya ziada ya shilingi 1000 katika channel ya Azam Extra. Kwa hiyo hiyo filamu ambayo ipo Jumamosi ambayo utaweza kuishuhudia ni filamu ya Okosovo ambapo pia Jumapili itakuwepo mchana saa 7 na saa 1 usiku. Kwa hizo zote ukiweka tu ziada ya shilingi 1000 utaweza kupata kiasi hicho utaweza kupata hiyo filamu Okosovo ambayo itaonekana katika channel ya Azam Extra. Wakati hayo tukiwa tunazungumzia na tukiweka pembeni hayo ya filamu, ni kwamba Mbelgiji akomana ndoto ya Mo, hii ikiwa ni katika gazeti la Bingwa, bado ikiwa ni katika ile ile ndoto ya Mo ni pamoja na kushiriki katika michezo mingi ya CAF. Jabir, si ndo ndoto ya Mo au ndoto ya Mo kuchukua ubingwa Tanzania?
Yes. Kucheza kuna nini? Kucheza group stage na kuchukua ubingwa.
Kwa Simba wakimtoa Nkana wanakwenda group stages.
Nkana group stage.
Pale Nkana kuna nani pale mchezaji wa Tanzania pale.
Nimemwona juzi Jumamosi iliyopita nafikiri. Nimeona aliandika nani Abeli Chaza Abeli, na ile mechi ilionyeshwa SuperSport wanakava hiyo ligi ya Zambia. Kwa hiyo wiki iliyopita Jumamosi iliyopita kulikuwa na mechi ya nani ya finali ya kama huku kwetu Confederation, lakini wao ilikuwa ni Barclays Cup inaitwa.
Walishinda.
Walishinda Nkana goli 3-0.
Nkana inaonekana nzuri.
Walicheza na Young Buffaloes.
Young Buffaloes.
Young Buffalo ya Zambia, na nikamwona Kesi akifurahia medali yake na akishika na kombe. Mimi ni jambo zuri, yani ninampa credit Kesi. Nimempongeza.
Ulimpongeza Kesi kuliko kukaa Yanga na ngoja.
Sio kukaa Yanga, tuna tatizo kwamba wachezaji wetu ni wahoga wa kwenda nje ya Tanzania, especially hapa Afrika. Na sio uoga tu, labda na waandishi watanisaidia. Yaani kwamba hapa kwetu kuna hela inapatikana kirahisi. Uwe unafanya kazi, uwe hufanyi kazi. Ndio maana unaweza kukuta mchezaji hapa Tanzania akaachwa na Azam hivi. Siku ya pili akihojiwa na hao walili waandishi akakwambia mimi naenda kufanya biashara zangu. Sasa mbona Ronaldo tujai kumsikia anaenda kufanya biashara zake akiondoka timu moja kwenda nyingi? Kwa yani akiachwa labda au akiamua kuvunja mkataba. Sasa unaanza kujiuliza huyu alikuwa mchezaji. Kwa mimi Kesi kipindi kile kiukweli, yani alinifurahisha kufanya usubutu. Na naamini kule anajifunza. Yani anajifunza sasa ile commitment ya mchezaji. Kwa sababu wenzetu mpira wanalipwa kidogo, lakini wachezaji wako committed na ile kazi. Sijui labda walili na najua kwa sababu wanamhoji Kesi, na hata hapa nilikuwa na habari naileta hapa ya mwananchi wenyewe walikuwa wameiandika ya kuhusu huyo Kesi. Kwa hiyo labda niwape nafasi, lakini mimi nimefurahishwa na Kesi kwa kweli.
Unajua mimi swala la wachezaji kwenda nje kama unavyosema kwamba changamoto kubwa kwamba kwanza wengi wanakuwa ile wanauoga wa kwenda nje, lakini kikubwa ambacho wanakikosa labda tuseme hivyo, wanashindwa kujua, yani wengi wanashindwa kusoma historia, yani kujifunza kutokana na historia ambayo ya wenzao ambao wamepita. Unajua Simba, Yanga au labda klabu za Tanzania siku zote unakuwa na mwanzo mzuri. Yani wewe mchezaji unapoingia kwenye klabu unakuwa na mwanzo mzuri, lakini
Mwisho wako unakuwa somo.
mwisho wako unakuwa sio mzuri. Yani hata kama umefanyia makubwa mangapi klabu, yani ikitokea tu kwamba labda wewe ukishafikisha labda umri mkubwa, wakishaona kwamba huyu mtu tena mahitaji naye tena hatuna. Unajua tofauti na wenzetu Ulaya, yani nchi za wenzetu ambazo wametuacha, wao mchezaji ambaye kaitumikia vizuri klabu, yani wanamthamini hata kama anapoondoka. Ndio maana unakuta wengi yani wanamta kitu cha kufanya katika klabu au hata kumtengenezea kwamba huyu ndo yani kama ni mtu ambaye ni sehemu ya familia yetu, tofauti na huku.
Yaani unaanza kumtafutia kitu cha kufanya kwenye klabu
Yani huku mchezaji anapokufikisha ule muda ambao sasa matumizi naye yamechoka, yani watamtafutia sababu yoyote, kwa hiyo mwisho anaondoka vibaya. Sasa kwa wachezaji ambao wana akili, pale ambapo unakuwa katika kiwango bora ndio muda sahihi wa kuondoka, kwa sababu kwanza unajitengenezea mazingira kwamba yani uondoke wakati wao wanakuhitaji, heshima itakuwepo kwao, lakini hata kule unakoenda pengine unaweza kwenda kupata kikubwa zaidi ya kile ambacho unaenda kukipata, kwa sababu kama Kesi mwenyewe sasa hivi anakwambia akili yake yeye ni kwenda kupiga hatua kwenda Afrika Kusini.
South Africa.
Yani hicho ndio target yake ya kwanza kwa sasa hivi, kwamba acheze ligi ya Zambia kwa muda mfupi, afanye vizuri ili aende Afrika Kusini. Lakini bado kuna wachezaji wengine hapa Tanzania akili yake yote anakwambia bana, mimi Labda nataka ni timu kubwa zikinihitaji nitaenda. Yaani afikirii kwamba nitaenda nje ya nchi au nini. Ingawa baadhi wameanza kuamka, kama jana tumeona taarifa kwamba Eliuta Mpepo wa Singida ameshaanza majaribio katika klabu ya Buildcon ya Zambia, ambayo ni moja ya klabu ambazo zimefanya usajili mkubwa wa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni maisha ambayo yanaanza kubadilika taratibu kwa wachezaji wetu, na baadhi yao wameanza kuona umuhimu wa kwenda nje.
Na kiukweli kwa sisi kama sisi, na ndio inaweza kutusaidia hata kupambana kwenye mashindano haya ya Afrika ya AFCON, kwa sababu yani ndio maana unaona hata sisi labda kwa mfano Chani tunashindwa, tumequalify mara moja ndio tulienda kwenye mashindano ya Chani. Sasa hivi yashachezwa karibuni mara 4 nafikiri au mara 5 toka yameanzishwa. Sisi tunazungumzia ile mara moja, na tusipoje kuangalia tunaweza tukazungumzia kama hii tunavyozungumzia AFCON toka mwaka 80 tunaweza kuzungumzia. Lakini sababu ndio hiyo unaoisema kwamba kwanza wachezaji wetu yani wanakuwa yani hatupati nafasi ya kucheza katika vilabu, yani katika mashindano ya vilabu ya mara kwa mara. Unajua ile group stage, nafikiri nyinyi mnakumbuka. Wakati Yanga anacheza group stage, mchezaji kama Msuva alivyotoka kule, ulikuwa unamuona kabisa ni Msuva tofauti. Na ndio ile ikamnyanyua. Sasa sisi unakuta tunakosa hiyo. Kwa hiyo hata wale wachezaji wetu unakuta kwenye kugombania labda Ichani ndio wanaenda kukutana na timu sasa kama ya Uganda, ambao unakuta KCC wametoa wachezaji 8 kwenye ile timu. Wametoka juzi kwenye group stage. Unaona tofauti inavyokuja kuwa hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muda mwafaka na nyinyi walili kuwaeleza wachezaji wetu umuhimu wa kwenda kuangalia, kujifunza kitu kingine tofauti.
Okay. Bingwa. Habari njema Yanga, bado naendelea na ile habari njema.
Sawa, endelea nayo. Endelea nayo.
Kwamba kinara wa mabao katika ligi kuu Tanzania bara Eliud Ambokile amewapa habari njema wapenzi wa Yanga kwa akitua katika kikosi chao chini ya kocha mkuu Mwinyi Zahera, kazi yake ni kufumania nyavu tu, na kwenye kufumania nyavu kwenyewe kutaongezeka. Hii ikiwa ni mwendelezo wa habari zile, habari njema kwa Yanga.
Hussein Nyika mmemtafuta?
Bado hatujamtafuta Hussein.
Kwa sababu hapa nimeona mwana sport nao wana habari ya Ambokile. Ndio maana nimetaka
Hivi Ambokile ni kweli anaenda Yanga nani kinga mkono?
hao wana habari yao na mimi ndio nataka niwaulize.
Hemu hiyo
Hawa habari yao wanasema Baroka yamtaka Ambokile. Nafikiri sijui, nafikiri ni yenu ya habari. Katika habari za tetesi zile za usajili ya South Africa.
ile timu ya nani? Ya South Africa.
Ya, anacheza Banda.
Inamtaka Ambokile.
Ila anachezea Banda.
Ni siku 7 zimesalia usajili wa ligi kuu bara kufungwa hapo Desemba 15. Tetesi zinaendelea, lakini nani atacheza wapi itajulikana baada ya Desemba 15. Wafuatao ni mastaa wanahusishwa kwenda kuanza maisha mapya na timu nyingine. Eliud Ambokile anatajwa kutoa Yanga, ishu hiyo ikiwa haijapoa. Nyota huyo amepata dili katika klabu ya Baroka FC Afrika Kusini, timu inachezea Mtanzania Abdi Banda. Chanzo chetu kimesema Baroka iliomba itumie mkanda wa kazi zake. Nimemshauri angalie nje kuliko Simba na Yanga. Tayari mkanda umepelekwa na muda wote Ambokile anaweza kaitwa kwa ajili ya kufanyiwa majaribio, kilisema chanzo hicho.
Hicho chanzo hakina jina.
Sasa si ndio tunao waandishi walioandika.
Unajua Banda alipelekwa Baroka na wakala wake ambaye anaitwa Siavuma.
Siavuma.
Siavuma Sports, yani ni kampuni ya agent. Na Siavuma hapa Tanzania ina zaidi ya wachezaji 10 na miongoni hapa Tanzania, na miongoni mwa wachezaji hao ni Zuberiada Walipuli pamoja na Yohana Mkomola wa timu ya taifa ya vijana ya chini ya miaka 23 ambaye sasa hivi
Hapa Tanzania. Yohana siko yuko Yanga.
Yanga, yuko Yanga.
yuko Yanga. Sasa
Hivi kwa nini hapati nafasi Walili? Mmewahi kuwa waandishi?
nadhani mahitaji ya Yanga kwa kipindi hichi, na mtu ambaye anacheza na position ya Yohana anafanya vizuri, ambaye ni Eliuta ni Makambo, Elitie Makambo. Sasa tukija kwenye hoja, anafanya mazoezi kama kawaida, na hata mechi za kirafiki amekuwa
Lakini ana train kwa habari mlizokuwa nazo.
Anacheza.
anacheza.
Kwa hiyo hata juzi ya Sumbawanga yeye amecheza.
Yupo, yani anasafiri na timu, yani anacheza kama kawaida.
Okay.
Sasa tukija
Anasafiri na timu lakini hachezi.
kwenye issue ya Ambokile, Siavuma ni kampuni ambayo ina mtandao mpana sana Afrika Kusini. Yaani katika timu za katika ligi ya Afrika Kusini, yani Siavuma wana mahusiano mazuri kwa sababu tayari wao ndio walishampeleka Banda.
Washawahi kuprove. Okay.
Umeona, na hata issue ya Bibu Kiombo, kwa namna moja au nyingine wana mkono wao Siavuma, kwa sababu wana mahusiano mazuri na klabu za Afrika Kusini. Kwa hiyo si kitu cha ajabu kwa mtu kama Ambokile, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaongoza katika ligi kuu ya Tanzania. Unapokwenda kwamba unajua issue za agent ni kwamba yeye ni kama ndo anamsimamia, yeye ni msimamizi wa mchezaji. Bwana, nina wachezaji wangu ambao wanafanya hivi na hivi katika ligi ya Tanzania. Kama kuna uwezekano wa kupata nafasi na wahitaji nafasi ipo. Kwa sababu mchezaji ambaye anaongoza katika ligi ya Tanzania, yani ni rahisi kuwashawishi wale kumchukua kuliko mchezaji labda Unaweza kusema bwana kuna mchezaji labda anacheza Simba lakini labda ana goli ngapi, labda mchezaji anacheza Yanga, lakini pengine wanataka kumuona huyu mtu ana special gani. Kama anacheza timu ambayo labda iko chini lakini anaongoza kufunga magoli, ndio maana wakaomba video kwamba labda tunaomba tumuone mchezaji, labda kuna kitu fulani anacho kikubwa, kabla hajaenda za timu kubwa sisi tumchukue tumnufaishe, kwa sababu kwanza gharama inakuwa iko chini, lakini pia kunakuwa na nafasi kubwa ya kumuendeleza.
Kwa hiyo bado hiyo habari ipo underground inaendelea kufanywa kazi.
Ipo, na kwa sababu na sasa hivi ni kipindi cha usajili, yote utayasikia, mengi utayasikia, na utasema mpaka tarehe 15 bado, yani kuna mengi utayasikia kwa sababu ndo wakati wake, unajua.
Mpaka tarehe 15 Disemba.
Bado
Issue ya Bibu Kiyombo imekuwaje? Maanake naona kama imepotea tena.
Mara ya mwisho Kiombo alifanyiwa vipimo
Mamelodi.
Mamelodi, na hata klabu yake yenyewe Singida United ilitoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari. Lakini kumekuwa na kama kuna ukimya fulani baada ya vipimo, kwa sababu tunachoamini kwamba mchezaji baada ya kufanyiwa vipimo anasaini.
Ukimya fulani. Aanze maisha
Sasa bado tupo wanatuweka yani
Mmeshaongea na watu wa Singida?
unajua Singida United wenyewe wanakuambia kwamba sasa hivi yule Kiombo yuko kwenye mikono ya Mamelodi.
Mamelodi.
Kwa hiyo wao wanachokisubiria ni taarifa tena kutoka Mamelodi.
Ndio wanachosema wao.
Yaani wao wanachosema kwamba mara ya mwisho mchezaji walishamruhusu akafanywa vipimo na wakapewa kabisa taarifa na Mamelodi kwamba amefuzu.
Mimi bwana naona kama kiini macho. Mimi hapa. Sijasema mimi hapa.
Uko sawa kusema kini macho, lakini ndio waandishi hawa inabidi sasa ndio watufanyie kazi tena. Yaani angalau wiki hii tujue nini kinaendelea. Kwa sababu kimekuwa muda mrefu imekufa hiyo habari na kidogo imeshangaza. Kwa sababu ilikuwa tunajua kwamba dili ingekamilika kabla hii Disemba kuingia.
Nadhani labda kuna unajua kwenye mikataba labda kuna timu ambazo labda maagents wake hawajafikiana. Kwa hiyo nadhani wakishafikia sehemu wakakubaliana, basi ndani ya muda, wiki ni kubwa sana. Unajua mkataba unasainiwa ndani ya dakika chache tu, watu wanasaini, mtu anaondoka. Kwa hiyo nadhani kwa sababu bado wana muda wa kudandadanda, labda kuna sehemu labda wameona kuna ofa nyingine kubwa zaidi imekuja. Kwa sababu wao Singida kama wanavyosema wao wanapewa taarifa kutoka Mamelodi. Mamelodi wale, maana kuna mtu wakati ambaye ni wakala aliyempeleka yule mchezaji. Labda wakala naye anaangalia faida gani anapata kwenye yule mchezaji. Nadhani baada ya muda, kwa sababu muda utasema ukweli. Hata kama watadanganya danganya, muda utasema utamuona hapa anarudi kwenye timu yake au la, atakuwa anaenda nani tarehe 15 sio mbali kutoka sasa.
Kuna hii habari ya Aussems azuia dili la Okwi na Kagere. Kuna dili la Okwi na Kagere kinga mkono na Charles Abel.
Sio kuuzwa hilo nje ya nchi.
Kama Okwi kuna nani Kaizer Chiefs inaonekana wameonyesha interest naye.
Ndani nasemaje kidogo?
Kwa hiyo
Kaizer Chiefs.
Washaiulizia Simba kwa habari mlizokuwa nazo.
Ni official, hata CEO wa Simba amekiri kwamba kuna deal imekuja.
Ameconfirm.
Timu moja zimekuja deal 4, lakini timu moja ambayo ni Kaizer wao ndio wanaonekana wako serious. Wao kama Simba wameshatangaza, yani wamewapa terms zao ambazo wale wanatakiwa zifanyie kazi ili waweze kumruhusu Okwi.
Kwa ni katika hiyo dili ni Kagere na
Kagere kuna ni Lupopo ndio walikuwa wanamhitaji.
Lupopo.
Na hata mara ya mwisho Kagere mwenyewe alikiri akasema kwamba kuna ofa ambazo wakala wake, yani manager yake ndio
FC Lupopo.
FC Lupopo.
anazungumza na Simba na ile club. Na Simba tamko alilosema kwa mwisho kwa Kagere ni kwamba wanahitaji angalau wacheze katika hizi mechi za mwanzoni za ligi ya mabingwa Afrika. Afu baada ya hapo waangalie watafikia wapi, na wale yani kwamba waangalie kwamba wavushe katika hii stage. Alafu baada ya hapo ndio watakuwa ready kumwachia
Sasa kwa timu hizo ndio maana unaona kocha anasema hapana, kwa sababu anajua hizi ni mashine zake. Yeye anatafuta matokeo uwanjani, anatafuta ubingwa wa ligi kuu, anataka kufanya vizuri Champions League. Kwa hiyo kama hawa wachezaji watauzwa kwa klabu inataka hela itapata. Kwa hiyo utamzoofisha timu yake, utabidi aanze tena kutengeneza timu mpya, wakati tayari ashatengeneza cream, ashatengeneza partnership kati ya Okwi na Kagere, imebalance saizi
Unaidhoofisha klabu. Kwa hiyo akiondoka Okwi na Kagere ina maana kwamba amebaki Boko.
Boko na nani huyu walimchukua Lipuli nani
Salamba.
Salamba.
Salamba,
Na ukiangalia hata msimu huu,
Na Mohamed Rashid ameshamtoa kwa mkopo
wameshamtoa kwa mkopo
na ukiangalia msimu huu Simba wamefunga mabao 23.
mpaka sasa hivi
mpaka sasa kwenye ligi kuu
Katika ligi kuu.
ya ligi kuu.
Katika mabao 23 hao watu wawili Boko na Kagere wamefunga magoli 14.
14
Yaani zaidi ya nusu ya mabao yote ambayo Simba
Na nyingi anazokosa Okwi Simba ifungi.
Yeah. Kwa hiyo yani mwalimu anajaribu kuona yani kwamba naondoa nusu ya mabao yangu kwa msimu, yani kwa katika kipindi hiki.
kwa msimu. Alafu ndo kwanza ligi iko katikati,
Alafu huyu mtu ambaye labda pengine wa kuziba nafasi yao Boko bado amekuwa hana ule muendelezo. Anaweza leo akafunga goli moja au goli mbili akakaa mechi tatu au nne bila kufunga.
au hata kama atakuja mwingine mpaka aje akop na timu itachukua muda, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri kuona mwisho wa msimu ukifika kwenye mechi 38 Simba itakuwa imefunga magoli mangapi? Maana season hii Ambayo Zesco kachukua ubingwa, kamzidi Nkana kwa pointi 4. Nkana ndio timu iliyoongoza kwa kufunga magoli mengi Zambia. Imefunga magoli 66 chini ya Walter Bwalya na Ronald Kampamba. Na wamefunga magoli 27. Unasemaje Abeli? Kutakuwa na moto?
Yani hapo unapomzungumzia Walter Bwalya au na Kampamba, unazungumzia watu wa daraja lingine. Unajua huyo Bwalya mwenyewe ametoka alikuwa Lulu Uarabuni.
Nani?
Huyo Bwalya unajua aliondoka pale Nkana kwa ukubwa sana, akaenda Uarabuni. Bahati mbaya kuna baadhi ya vitu ambavyo alishindwa kucope na klabu, akarudi, yani wakamrudi, akarudi Nkana. Na huyo Kampamba ni miongoni mwa striker tegemeo wa Chipolopolo. Kwa hiyo yani unajaribu yani kama vitu yani kama madaraja mawili
Nimejitahidi tu kukukumbusha Chazi kwamba moto utakuwa mkali sana.
Yani
yeah.
na kuna juzi kuna gazeti moja la Zambia nilikuwa napitia pitia kuhusiana na kuelekea mechi yao hii wanazungumzia, wakawa wanamlaumu sana kocha wa nani wa Nkana kwamba timu yake yote iko kwa Bwalya, kwamba Bwalya siku akikosekana timu ina shake.
Simba na Nkana.
Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa kumtia kamba Bwalya, nadhani watakuwa na nafasi nzuri sana ya kupata matokeo, kwa sababu inaonekana Bwalya ndio key player katika timu ile, kwa sababu akikosekana, kama vile Okwi akikosekana si timu inakosa matokeo inayumba, ndivyo inavyokuwa kwa nani, kwa Nkana akikosekana Bwalya.
Lakini mimi naona mtu wa kuogopa pale Simba pale ni Chama. Au unasemaje?
Kwa hiyo nafikiri mechi ya Nkana na Simba ni mechi moja nzuri sana.
Ni mechi inayovutia.
Ni mechi nzuri sana ya kuvutia.
Kwa sababu Chama naye anaifahamu sana. Anaifahamu sana Nkana.
Kana anaijua.
Anaifahamu kwa sababu yeye yani kama mtu kama Kesi akija Tanzania sasa anajua Simba na akacheza na anaijua, anajua.
Alikuwa na yeye kacheza Zesco, kacheza nao wale.
Kwa hiyo naye akacheza nao.
Lakini sasa tukumbuke kwamba Nkana wako akina Chama wengi, kwa sababu ule ndio mpira wa Kizambia. Unajua mpira wa Zambia ndio huwa kupitishiwa, kugongeana gongeana, wanacheza sana pasi siku zote.
Pass, cheza hizo.
Wanatengeneza watu wana uwezo wa kumiliki mpira. Kwa hiyo
Hivi Yanga waoni kweli kule?
Mbona umetaja Yanga tu, mbona utaji maji maji?
Haya basi Mtibwa au Mtibwa basi Mtibwa.
Yaani wewe ndio tatizo lako, tunagombana kila siku. Sema Mtibwa waone ule. Wewe unaing'ang'ania Yanga tu.
Mtibwa amesema, Mtibwa ameweka wazi kwamba sera yao hawachukui wachezaji kutoka nje.
Biashara waoni kweli kule?
Mtibwa alishasema mapema kwamba hawatachukua mchezaji kutoka nje, labda kutokana na sera yao na gharama zao.
Sera yao yes, walishasema kweli.
Kwa hiyo wamesema watakuwa nani.
Nimeona Singida imechukua wachezaji watano kutoka Zambia.
Hivi Singida alafu imefungwa jana.
Singida sasa, Singida maisha yao wenyewe hao walikuwa nao wamewashinda, wamewaruhusu waondoke. Sasa wanachukua wachezaji watano kutoka nje.
Alafu
Au nimekosea cha Zambia?
Wamechukua ndio vijana.
Uko sahihi.
Wamechukua vijana. Kuna vijana wa timu za vijana kama watatu hivi hapo mle nimeona. Kwa hiyo sidhani, sasa tuombe Mungu kwamba labda kama watapata maisha mazuri na mishahara mizuri ili wale wachezaji waje kuperform.
mimi naona
Jana wamepigwa.
Kwani Chazi Abel na Andrew Kingamkono, mmewahi kufanya utafiti kabisa kuhusu Singida, nini walivyokuja na nini sasa hivi kinachowasumbua?
kinachowasumbua
Jamani, walili kidogo mngetupa hiyo pelemende siku moja. Sisi wengine tunasomaga hizo za uchambuzi kidogo, za utafiti.
Nadhani tayari Mwanaspoti lilifanya nanili maalum kuhusu Singida, ripoti, yani makala kuhusiana na Singida.
makala maalum
Nini kiliwakwamisha? Shida kubwa Singida ni kwamba kulikuwa na makundi mawili.
imekupita hiyo.
Yani timu ya mwanzoni ilikuwa chini ya ule Mwandami ambaye ndo alikuwa ndo anaisimamia kila kitu na ambaye ndo alipambana mpaka
Mmiliki
Ikapanda
kuipandisha. Lakini baada ya kupanda timu waliigeuza ikawa kampuni.
ya watu fulani.
Yani ikawa yani kaendeshwa kwa mfumo wa kampuni ambao ilikuwa na rais ambaye ni mheshimiwa waziri, kukawa na CEO.
enzi hizo.
Yeah. Lakini kulitokea tu changamoto za kiuongozi. Kwa maana kwamba kuna watu fulani walikuwa kama wanatengwa ndani ya timu. Yani wale ambao kuna kundi fulani ndani ya timu katika body management walikuwa kama wao wanatengwa katika timu, lakini kuna kundi lingine lenyewe ndio likawa limejimilikisha timu kwamba wao ndio kila kitu. Sasa
Hii kama Lipuli ilivyokujaga
na swala kubwa nadhani ni nidhamu ya matumizi ya fedha ambayo ndio kwa mujibu wa ile ripoti, yani kwamba kulikuwa na matumizi ya ovyo, kwamba ndani ya msimu mmoja kanuni inasema timu isajili wachezaji 7 wa kigeni, Singida ilisajili wachezaji 12 ndani ya msimu mmoja, na wengine wakavunjiwa mkataba kabla hata bila kucheza. Kwa hiyo ndio kilichofanyika, na miongoni mwa wachezaji ambao walichukua hela na wakavunjiwa tena mkataba bila kucheza ni mchezaji wa Zambia yule wanamuita Simbalashi.
I say, ilifanyika hivyo.
Kuna mchezaji anaitwa Simbalashi, ni mshambuliaji walimchukua kutoka Kaizer Chiefs.
Ya Zambia.
Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba
Namkumbuka mimi nilimpinga yule. Nakumbuka mimi niliwahi kuwapigia hadi simu watu wa Singida kwa sababu hata zile statistics zake za Kaizer hazikuwa, Max alicheza Mamelodi na Kaizer.
yeah. Yeah.
Hata statistics zake hazikuwa sahihi.
Lakini pia unaona mtu kama Dani Usengimana alimsajili kwa hela nyingi sana yule mshambuliaji kutoka Rwanda, naye akudeliver ndani ya muda mfupi. Yani ndio mchezaji ambaye alikuwa amesajiliwa kwa hela nyingi ligi ya Tanzania, lakini bado tena wakavunja mkataba wake baada ya kucheza nusu msimu tu.
Wakavunja kwa kumlipa hela. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba ni timu ambayo ilikuwa na kweli Mungu alijalia walipata fungu kubwa la fedha, lakini fungu hilo la fedha lilipotea kwa matumizi ambayo hayakuwa na ulazima.
Lakini vipi sasa hivi mkizungumza nao kuna vitu wamejifunza? Maana hata hii juzi kusajili wachezaji watano tena wa kigeni kutoka Zambia ilinishangaza,
Yaani ni kitu ambacho bado watu yani ndio maana inakuwa inatoa wakati mgumu kuielewa Singida, kwa sababu walisema baada ya msimu uliopita hesabu zao ilikuwa ni kucheza mashindano ya kimataifa, na baada ya kutolewa na Mtibwa kwenye fainali kufungwa, maana yake walikosa ile nafasi na wakajutia makosa yao, wakasema kwamba safari hii wanabadili ule mfumo wao, na ndio maana walijaribu kusajili kundi kubwa la wachezaji ambao vijana kutoka timu za kawaida, watu kama kina John Tiba, akina Eliuta Mpepo au
ambayo Mtibwa finali. Wamsajili yule kapteni wa Serengeti Makamba.
Makamba, wamemsajili mtu kama Atanasi Mdamu alikuwa Alliance. Lakini ghafla tena tunaona tena wamerudi kule kule, sasa wamesajili tena wachezaji wa kigeni, kundi kubwa tena wachezaji wa kigeni ambao wengi ni vijana, kwa sababu mahitaji ya mchezaji wa kigeni ni makubwa, hata kama ni mchezaji ambaye labda ni wa daraja la kawaida, kwa sababu utalazimika kumlipia kibali cha kuishi, utalazimika kumlipia kibali cha kufanya kazi, utalazimika kumlipia ile ada ya TFA ya shirikisho la mpira ili acheze. Kwa hiyo ni gharama ambazo na bado mchezaji ujao ana proof naye kwamba
Kwa hiyo mimi niamini kabisa kwamba Singida wana gap ya leadership kati ya top management na timu. Yani umekosa mtu mwenye vision sahihi ya soka, kulitazama soka letu la Tanzania, kuliangalia na kulitransform, kulitafsiri kwamba nini tunahitaji kwa muda gani au
Mimi nadhani Singida wamekosea. Unajua unapokuwa unakuja usiwe na malengo makubwa sana. Unajua siku zote malengo makubwa wanajiwekea ambao tayari wana uzoefu. Unajua timu ndo kwanza ilikuwepo ligi kuu, lakini imekaa nje ya ligi kuu kwa zaidi ya miaka 10. Umeona eh? Kwa hiyo imerudi wakawa na malengo na maono makubwa sana kwamba labda tunataka tuwe kama tuhamishe mpira kutoka Dar es Salaam tuulete Singida. Unaona eh? Wakiwa na malengo yao. Sasa malengo yale wakashindwa kujua njia gani wapite. Na mpira wetu kuna siasa nyingi sana zikaingia ndani yake. Hizo siasa za nje ya mpira na za ndani ya mpira. Na ndio maana baada ya mambo upepo ulivyobadilika na umeona na wao timu yote imeyumba kwa sababu haikuwekwa kama timu. Yaani ilikuwa kama timu ya mfukoni vile. Kwa hiyo mtu mmoja ambaye anaweza kuamua yeye kwa sababu nina nguvu na nini naweza kufanya hivi kawa hivi. Kwa hiyo siku ukiyumba na timu nzima inayumba. Sasa wenzetu wanaopanga mipango wanaitengenezea timu iwe kama timu, isitegemee mtu. Mfumo wa fedha ujulikane, hizi fedha zinaingizwa sababu Singida ndio ambayo msimu uliopita ilikuwa ni timu inaongoza kwa wadhamini. Sasa huwezi kuamini kama timu yenye wadhamini wengi namna ile ambao mikataba yao sidhani kama ilikuwa ya msimu mmoja tu. Kwa nini ghafla yote imeondoka? Je, ile mikataba ilikuwa ni kweli au ndio kuna ile issue kwamba mikataba mingi ya soka la Afrika watu wanapiga tu? Umeona? Kwa sababu huwezi kuwa timu yenye mikataba mikubwa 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 afu ghafla tu yani yote inaondoka.
Kwani Yara ameondoka sasa hivi?
Unaona?
nani?
Yara msimu huu wapo?
Unaona? Kwa hiyo
Wale watengenezaji mbolea walikuwa wanatangaza.
sasa kama wale wapo na timu haina fedha inakuwaje? Unajua kama maana wadhamini ni wengi, yani ukiona wadhamini wao kila mmoja kama angekuwa anawapa milioni 20 20 tu wasingeweza kushindwa kulipa wachezaji kwa sababu wana wadhamini kama 10 walikuwa nao.
Maana maswali ni mengi.
Unaona? Kwa hiyo tayari wangekuwa kama wadhamini 10 kila mmoja akitoa milioni 20 20 wangekuwa wako wapi katika ile mikataba yao? Kwa sababu kuna mtu alikuwa amedhamini milioni 100, mwingine milioni 20, milioni 200, mwingine milioni 500, mwingine. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ile kundi la wadhamini walikuwa nao, na ndio maana walikuwa na jeuri ya kufanya kile walichokuwa wanakifanya, kwa sababu walikuwa na kundi kubwa la wadhamini ambao lilikuwa liko tayari kutoa hela. Je, ile kundi la wadhamini lilikuwa after mtu? Kama ilikuwa after mtu, sasa hiki kinachowapata sasa, hii ndio Singida halisi ambayo wanapaswa kuwa nayo. Kwa hiyo waendelee maisha yao kwa kuangalia Singida yao halisi ya sasa, sio ile iliyokuwa kabla.
Kuna hii habari imeandikwa hapa kwenye Mwananchi, Yanga TFF za pasuana. Ni nini hasa?
Ya, shida kubwa ni mchakato wa uchaguzi ambao unaendelea ndani ya klabu ya Yanga.
Bado una matatizo?
Ya, matatizo bado yapo kwa sababu baada ya kutokea zile mgogoro hapa katikati,
Wanani anatakiwa kusimamia uchaguzi?
yani kuwa nani anatakiwa kusimamia uchaguzi, Yanga na yani serikali iliwaita, yani BMT iliwaita viongozi wa Yanga.
Pande zote mbili zinazokinzana.
Ya, ilivyowaita wakakubaliana kwamba wachague uongozi wa muda ambao utawaongoza kuelekea kwenye, yani katika mchakato wa uchaguzi. Na kwa bahati nzuri Samuel Lukumai akateuliwa kuwa kaimu mwenyekiti wa klabu ya Yanga na Sizalima akateuliwa kuwa kaimu makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Na wao wenyewe sasa kwa mamlaka ambao walikuwa wamepewa na wana Yanga, wakateua baadhi ya wajumbe wa kuingia kwenye kamati ya uchaguzi Ambayo kamati hiyo ya uchaguzi ya Yanga ilikuwa ndio ishirikiane na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ile kamati ya uchaguzi ili kwa ajili ya kuangalia ya kina Mchungahela kwa ajili ya kusimamia hili zoezi.
Na kina Mchungahela.
Sasa mchakato wao TFF, unajua kuna wakati mwingine labda sijajua kama ni utafsiri wa maneno au labda wa vifungu, kwa sababu TFF wao wanachosema ni kwamba walishaipa nafasi Yanga mara nyingi kufanya uchaguzi, Yanga wakawa wamekosea. Kwa wao, kwa mujibu wa TFF kwamba Yanga walishavunja katiba yao, na ndio maana TFF wenyewe wanasimamia, wameamua kuvalia njuga uchaguzi wa Yanga na kuusimamia. Sasa Yanga na wao sasa hivi wanachokisimamia kwamba sisi hatuwezi kusimamiwa na mtu ambaye hafahamu yupi mwanachama halali na yupi sio mwanachama halali. Au wanachama wa Yanga juzi Alhamis na Ijumaa kulifanyika mchakato wa usaili. TFF waliwaalika viongozi wale wajumbe wa kamati ya usajili ya uchaguzi ya Yanga kwenda kushiriki katika mchakato wa uchaguzi, katika mchakato wa usaili. Kwa bahati nzuri au mbaya, Yanga, yani kamati ya uchaguzi ya Yanga ilimtuma mwakilishi mmoja kwenda katika ule mchakato, ambaye katika ule usaili, ambaye yule mwakilishi ambaye alitumwa yeye ujumbe, yeye alipeleka ujumbe kwamba sisi tunaomba TFF isimamishe hili zoezi la usaili.
Sio tena, sio kushiriki kwenye hilo zoezi la usaili.
Hapana, tunaomba lisimamishe hili zoezi la usaili alafu huu lifanyikie klabuni kwetu.
Yeye kasema akapeleka ujumbe.
Yani usaili ufanyike katika klabu ya Yanga, kwa maana kwamba klabu ya Yanga kwa mujibu wa rejea yake ya wanachama ndio itajua huyu ni mwanachama ambaye, kwa sababu TFF wao utaratibu walikuwa wanatumia ni kwamba mhusika anaenda na kadi ya wanachama. Kwa hiyo kama ana kadi ya wanachama tayari wanaamini kwamba ni mwanachama wa Yanga. Lakini kwa maelezo ya kamati ya uchaguzi ya Yanga kwamba kuna mtu ambaye anaweza akawa na kadi lakini sio mwanachama hai, kwa sababu kuwa na kadi ni jambo moja na kuwa mwanachama hai ni jambo lingine. Kuna kulipia na kuna zile sifa za kikatiba. Kwa hiyo hapa ndio mgogoro ulipofikia baada ya yule mwakilishi wa Yanga kusema vile, ni kama kulitokea kama labda mgogoro, yani TFF wakaamua kuendelea na mchakato wao kama kawaida na yule mwakilishi akaondoka. Kwa hiyo kwa Yanga wenyewe wanachokuomba msisitizo wao ni kwamba zoezi lisimamishwe, usaili ufanyike katika klabu yetu, kwa sababu sisi ndio ambao tunatambua yupi ni mwanachama wetu na yupi sio mwanachama wetu, sio TFF. Na TFF nao wanachokiamini kwamba mtu ambaye ana kadi ndio ni mwanachama halisi. Kwa hiyo kuna madhaifu fulani ambayo kila upande unao ndio ambazo zinasababisha haya yatokee.
I say. Kwa hiyo all kwa all, TFF wanasemaje? Uchaguzi utafanyika au hautafanyika?
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF bwana wakili Ali Mchungahela, anachosema mchakato utaendelea kama ulivyopangwa na utaratibu utaendelea vile vile. Na Yanga nao msimamo wao ndio huo kwamba sisi tunachokitaka klabu isimamie uchaguzi wake, kwa sababu ni sasa sana uchaguzi wa Tanzania kusimamiwa na nchi nyingine au Umoja wa Mataifa, ni uchaguzi yani kula sasa labda wagombea wa Tanzania wakasailiwe Marekani. Wao ndio ambacho wanakisimamia Yanga.
Kwa hiyo nyinyi, kwa hiyo ina maana walili mna kazi kubwa kuendelea kulipoti hili jambo ili sisi tujue nini kinaendelea. Maana kwa mantiki hiyo, maana kuna mgogoro bado unafukuta kati ya Yanga na shirikisho.
Ni kweli mgogoro upo, unaendelea, unafukuta, lakini Yanga wana si tutumie lugha kwamba wanajaribu kuondoka kwenye uhalisia kwa sababu walishapewa nafasi. Unajua tatizo la Yanga ni moja tu. Tatizo la Yanga ni mwenyekiti wao. Wao bado wanaamini katika mwenyekiti wao aliyekuwa ambaye alitangaza kujiuzulu Manji.
Manji.
Umeona eh? Wao wanaamini katika hilo na ndio ugomvi wote ulipokuwa hapo. Kwa sababu wao walikuwa wanasema kwamba nafasi nyingine zote zigombaniwe lakini ya Manji ibaki.
Kwa hiyo ina maana kama ya mwenyekiti isingetangazwa na TFF, yani uchaguzi usingeona maana.
Usafi yani usingekuwa na tatizo. Issue hapa ni mwenyekiti. Kwa hiyo sasa hiyo ndio inawasumbua.
Na kuna watu kwenye Yanga wanataka hiyo nafasi ya mwenyekiti vile vile igombaniwe.
Ndio sasa ndio ugomvi unapokuja. Kwa hiyo ndani ya Yanga wenyewe hawezi kuwa salama kwa sababu vile vile kuna pande ambao wanaamini kwamba mwenyekiti alishakaa nje mwaka mzima. Kwa hiyo aende tu. Sisi tutaendelea.
Kuna kipindi fulani
Ngoja sasa, kwa mantikio Charles Abel, kuna mashaka makubwa kwamba hawa viongozi kama wakichaguliwa wanaweza wasipate ushirikiano kutoka kwenye klabu ya Yanga,
100%.
Yeah.
na mna wasiwasi kwamba wanachama wanaweza kujitokeza kupiga kura. Maana kama hali hii inavyokwenda, huenda viongozi wanachama wakasikiliza zaidi viongozi waliokuwa kwenye madaraka wanachokuwa wanakizungumza.
Lakini sasa uzuri wa TFF wao wana backup ya serikali, unajua, kwa sababu serikali na BMT wameona kwamba katiba Yanga wamevunja katiba yao, unaona? Japokuwa mkutano mkuu wa Yanga bado wanaamini katika katiba yao inasema mkutano mkuu kishasema ndo ya mwisho. Mkutano mkuu bado ulisimamia kwenye Manji, lakini katiba ilivunjwa na ndio maana wakaweka utaratibu kwamba tuende kwenye uchaguzi. Wakakubali uchaguzi, lakini kwa ile kwamba kigezo kwamba ndio kama nilivyosema kwamba mwenyekiti asiwe sehemu ya uchaguzi.
Wakaambiwa haiwezekani kwa sababu huyu alishakuwa muda nje, yuko muda. Na yeye alisema agombee, mchukulieni fomu kama ni issue ni kubaki naye na nyinyi mnampenda mwenyekiti wenu, mchukulieni fomu agombee, kwa sababu ndo muda ukatangazwa.
Mchukulieni fomu agombee.
Lakini hamna mtu hata mmoja alienda kumchukulia fomu, japokuwa kuna kuja barua kwamba inasemekana kuna barua kwamba mwenyekiti yupo, mwenyekiti yupo, lakini sasa watu wanasema ndio mwenyekiti yupo, basi aje mwenyewe aseme kama siku alivyosema mwenyewe kwamba jamani, mimi naomba napumzike kidogo kutokana na mambo yangu yalionikuta haya nje ya mpira, naomba kidogo nipumzike.
Bado yupo. Mimi naondoka.
Kwa hiyo nao watu wakasema mwenyekiti aje azungumze hadharani kwamba jamani, mimi 1 2 3 na nimerejea. Wanaambia sawa, lakini sasa mpaka leo mwenyekiti hajaja na watu waziri kasema, inasemekana waziri anasema kwamba alimtumia barua amuulize bwana vipi, mheshimiwa anasema hakujibu.
Aje.
Kwa hiyo kuna hizo tetesi ziko nyingi. TFF na wenyewe wanasema vivyo hivyo, walimwandikia barua na wanasemekana kwamba hakujibu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo. Kwa hiyo labda Yanga wakikubali kwamba kunaweza kuishi maisha bila Manji, labda unaweza mambo yakawa rahisi.
Kuna kipindi cha nyuma Yanga ilikuwa kwenye mgogoro kama huu. Wakati Yanga kuna mambo ya Yanga asili na mambo ya Yanga kampuni.
Na Yanga kampuni.
Yalikuwa chini ya Mchunga Lloyd kipindi kile.
Yanga kampuni wakina mzee Mengi wakati huo walikuwa.
Mchunga mpaka akatolewa, ilikuwa mzee Mengi.
Ndio walikuwa naamini katika Yanga kampuni.
Yanga kampuni na asili.
Akina Mzimba wale si nani walikuwa Yanga asili.
Mgogoro ulikuwa kama hivyo wa makundi. Kwa hiyo sasa inabidi tuchumbue tuweze tufahamu ni nini hasa ambacho kinaikumba Yanga. Lakini inapata matokeo. Inapata matokeo. Kwa mfano juzi walicheza na Prisons. Hivi tatizo la Prisons ni nini, nani Charles na King?
Msimu huu maana mwaka jana kocha Chelsea alikuwa bora.
Yeah.
Kocha bora
Na ilikuwa nafasi ya 4 ya 5.
Ya 4.
Ya nne.
Ya 4.
Ya 4.
Lakini mwaka huu na ukiangalia nakumbuka mimi amepoteza mchezaji mmoja, si ndio? Mohamed Rashid, si ndio?
Wawili.
Wawili.
Mohamed Rashid na Mpepo.
Na Iluta Mpepo. Na hii ni shida kubwa ambayo inawakabili Prisons. Yaani Prisons safu yao ya ushambuliaji ndio inayoangusha. Ondoa matokeo ya Yanga ambao wamefungwa goli 3. Yaani hiyo ndio mechi ambayo Prisons wamefungwa idadi kubwa ya mabao. Sasa yani maana yake tunapita picha tunayopata hapa kwamba Prison ni timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi pamoja na kwamba haipati matokeo.
Nafikiri wana draw nyingi alafu.
Na kabla ya mechi ya Yanga, Prison ilikuwa imecheza mechi 10 bila kufunga bao. Yaani katika ligi kuu msimu huu ni mechi 10 haijafunga bao. Yaani ligi, yani wamecheza mechi, walikuwa wamecheza mechi 14. Walikuwa wamecheza mechi 14, katika mechi 14 mechi 10 hawajafunga bao. Kwa hiyo yani unajaribu kuona kwamba ni timu ambayo yani ni hata mtu ambaye labda afahamu soka yani kwa haraka haraka atakwambia tu basi au bwana hawana washambuliaji wazuri. Na ukiangalia ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimeruhusu mabao, yani zimeruhusu mabao machache. Kwa hiyo ya wana draw nyingi.
Wana draw nyingi nafikiri, sijui.
Yani kwa hiyo wameondoa watu wawili ambao ndio walikuwa tegemezi lao, wameondoka, na kwa bahati mbaya kwao hawakufanya usajili wa mshambuliaji. Yaani hawakufanya usajili wa mshambuliaji kwa sababu
Walifanya kosa hilo.
walimsajili msimu huu, walimsajili mtu Kevin Friday. Yaani kama pengo lao lilizibwa na Kevin Friday, ambaye Kevin Friday mwenyewe msimu uliopita alikuwa ana wakati mgumu katika kikosi cha Ndanda. Yaani ni mchezaji ambaye hakuwa tegemezi katika kikosi cha Ndanda, hakuwa anapata sana nafasi na hata kasi yake ya ufungaji mabao ilikuwa iko chini. Maana yake kwamba wamemsajili mtu ambaye na mwenyewe anapambana kurudi katika ubora wake. Kwa bahati nzuri Jeremia Juma amerudi, lakini alikuwa katika majeruhi ya muda mrefu, majeraha muda mrefu baada ya kuumia tangu misimu miwili iliyopita.
Mrefu Miwili iliyopita.
Kwa hiyo ni shida kubwa ambayo imewagharimu Princess msimu huu. Kwa hiyo hadi mpaka waje kukaa sawa kutengeneza hii combination kati ya Friday na Jeremia, maana yake watakuwa yani watahitaji, yani
Na wanapambana kushuka, yaani wako kwenye nafasi za kushuka daraja.
Iko ya mwisho.
wako katika nafasi mbaya.
Ya mwisho.
Ya pili kutoka mwisho.
Ya 20.
Ya pili kutoka mwisho.
Ya pili kutoka mwisho.
Na ukiangalia hata aina mabao ambayo wameyapata ni mabao ambayo yamefungwa na wachezaji ambao sio washambuliaji. Kimenya na mabao matatu, umeona?
Alifunga faulo, unakumbuka kuna faulo mbili alifunga.
Na mabao lingine ndio hilo limefungwa na Jumanne Elfazili ambaye ni kiungo wa ukabaji.
Mechi na Kagera alifunga.
Kwa hiyo shida kubwa nadhani Baresi ameshindwa kutengeneza, yani hakufikiria kwamba idara gani, yani hapo bado ndo mwalimu anapolaumiwa kwa sababu hakujua, yani katika kipindi cha pre-season hakujitahidi kutibu tatizo, yani hakulifahamu tatizo lake linaweza litakalomgharimu ni lipi na nalitibu vipi.
Na kipindi cha usajili siku zikiwa zimebakia 8 mpaka sasa hivi maka naona walimng'ang'ania wamrudishe Mohamed Rashid kutoka Simba, lakini naona kama ilifeli.
Sasa shida kubwa inakuja kipindi cha usajili, utamsajili mtu lakini tena atahitaji muda naye.
Kuja kumpata mchezaji ambaye anaweza kuja kukop katikati ya msimu, wachache sana ambao wanapata nafasi hizo wakaja Wakazoea timu na wakacheza wakapata matokeo.
Unaona changamoto hiyo.
Mohamed Rashid si wachezaji ni wale wale. Unajua Prison uzuri wao miaka nenda miaka rudi, huwaga wana maintain kikosi chao.
Timu yao haibadilishi. Yeah.
Kwa hiyo
Na ndio maana kocha Baresi aliamini katika vijana wake. Umeona, aliwaamini sana, aliamini kwamba aliwapandisha chipukizi fulani hivyo, akiamini kwamba wale watakuja wataziba pengo la Mohamed Rashid vizuri na timu ikaenda. Nadhani hicho ndio kilichokuja kumgharimu, kwamba aliamini akiwa na Jeremia na hawa vijana waliokuwa nao timu itakuwa vizuri na itarudi pale pale. Kumbe mambo ni tofauti. Alafu sasa hivi mechi ziko nyingi. Unajua kuna mechi zaidi ya 38.
sawa. Kuna hili jambo la kwenye Mwananchi limeandika kesi awapa neno Okwi Kagere. Mlizungumza na kesi baada ya kutoka fixture kuonyesha kwamba mna Simba na Nkana zinakutana.
Yeah. Yeah, tulizungumza naye.
Ndio akasema nini? Kesi anasemaje kuzungumzia mchezo huo? Kwa faida ya watazamaji.
Kesi yeye yani yeye kikubwa kesi anapacho yani yeye kwamba yuko Kinkana. Yani kwa yeye Utanzania ni pembeni.
Wasitegemee mteremko. Okay.
Mchezo.
Asante, asante Abel pamoja na Kinga Mkono. Nikujuze tu michezo mingi leo hii ni ya beach soccer. Senegal anacheza na Nigeria katika channel ya HD saa 7, Libya na Tanzania katika channel ya Azam Sports 2, hii ni 106 saa 8:15. Misri wanacheza na Morocco katika Azam Sports 2 saa 9:30. Hapa kuna timu ya taifa ya Tanzania. Na usikose kufuatilia mchezo wa Arsenal na Huddersfield katika channel ya 150 katika kingamuzi chako cha Azam utaweza kufuatilia mechi hiyo. Na Villarreal wanacheza na Celta Vigo katika ligi ya La Liga HD saa 2:30. Kwa nukta hiyo basi tunafika tamati ya kipindi cha kurasa za mwisho kwa siku ya leo, kwa Jumamosi hii. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa. Siku njema.